Actually, I saw this post, I think like 2 weeks ago. I'm like, hey, these guys, they don't have an idea of what they're talking about. But I found it funny. I found it funny how they were throwing these huge, it's not even a subliminal, ilikuwa a direct shot. Asal kanasema, hey, from Arbantone star to singer, Tipsy Gee switches genres. Tipsy Gee switches genres after viral tuliongea confrontation with Toxic. Okay? Okay?
Wajulishe kuna news ina few honeymoon.
Okay? I found this to be a little cunning and conniving. It felt like an unnecessary shot. Let the man lie in peace. Mnakumbuka, hey, anyway, why am I bringing this up? Because Tipsy Gee amerelease hii song, amekuwa kitizi ngoma for the last like 4 weeks. Amekuwa kitizi ngoma for the last 4 weeks. Now I'm reading, nasoma pattern ya wasanii. Wasanii ukiona wana drop around hii time na ni love song, wameshikilia hiyo project for 2 months, ati wamekuwa kitime Valentine ndio ikuwe viral. I don't know, wasanii kuwa overthinkers. But hey, this is not here what I'm here to talk about. They say Tipsy Gee, after being confronted by Toxic, eh? Tipsy. Where is that TikTok? I need to see it first. Tulipatana. Tipsy Gee Toxic, let me see it. Wanasema after this confrontation
Nilikosea maji.
Tulipatana wapi day one?
tulipatana.
Nilikuwa naleka boss.
Tuliongea.
Si hivyo maji, mimi hata sina ubaya.
Tulia, tulia.
Sina ubaya na msee.
Acha nimalize. Hii ni ngori yangu na wewe.
Iza.
Tuliongea.
Mkaanza kusema hey, Tipsy Gee, nikaona mmecrown Tipsy Gee a different name, mkamuita Apollo G. Juu anakaa tu akisema iza.
Nilikosea maji.
Iza.
Tulipatana wapi day one?
Nilikuwa naleka boss.
Tuliongea.
Si hivyo maji, mimi hata sina ubaya.
Tulia, tulia.
Sina ubaya na msee.
Acha nimalize. Hii ni ngori yangu na wewe.
Iza.
Tuliongea.
Maji.
Tukipatana huko tulibonga.
Tafadhali. Tafadhali.
Tipsy.
Okay, I remember I covered this story and actually you guys liked it. It seems Tipsy Gee needed to take some time away from Nairobi. Hangekaa streets za Nairobi. Hey, ilibidi aende, sasa nimwingilia, hey, Tipsy Gee switches genres. What is that post? Tipsy Gee switches genres from Arbantone star to singer.
Nilikosea maji.
Acha nionyeshe ni ngoma gani. Though I kinda like the mood or vibe of the song, but
Nimepea ama
wanasema Tipsy Gee.
safari ni ya mbali, tabaki tuelekee. Soka kuna other options, tabaki uchoreni ilichorea. It's only euro yangu nimepea. Ama one woman
Hey, Tipsy Gee alisema, hey, huko Nairobi mnanikimbiza, I gotta go away. Huko Mombasa hawatamsumbua, huko Coast wangemsumbua. Saa zingine you just need to exit the scene, the dust to settle. Just like when Drake and Kendrick's shit was going on, inabidi Drake I lie low for like 2 years to sahau. Inabidi u lie low for like 2 years to sahau. What? Tipsy? Apology.
man, malava ndo bado bestie. Still sorry kwa rodi vihaga mpaka ni cheki. I got flaws lakini no one is perfect.
Next week.
So kini judge na
Oh my, I can't let it play for 10 seconds. I'm not giving these guys my money.
kubali zote charges. Wendo nimechoose na pete ndo itakuwa.
That's the song.
Number one lady, you're my reason, misiende nitabaki ndo wajue.
That's the song, bruh.
Ooh, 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 oh, eh. Ooh, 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 oh, eh. Ooh, ooh, ooh.
I let the man rest, not in peace, but I enjoy vacation yake. Alisema watu wa Arbantone wakuje tujumuike, waache tutoke vacation, tunahitaji kuingia stu. That's what Tipsy Gee said last year. Tipsy Gee, Tipsy, and I ask you guys, Tipsy Gee interview, okay, alifanya na umse fulani. Tipsy Gee anasema, hey, wase wangu wa Arbantone, tunahitaji tutoke vacation tuingie studio. Na mimi nikawaambia, hey, these Arbantone guys, the Arbantone is kind of washed. There is no audience.
That's what Tipsy Gee was saying the entire interview. Akasema, hey, backbencher alinyima collabo. Hey, but Arbantone haijaisha. Nitaambia watu wangu tutoke vacation tuingie S2. So mimi nashangaa naona Tipsy Gee alirudi vacation. Tipsy Gee alirudi vacation.
TikTok haijaisha.
Unasema humor iko strong.
Bado iko.
Na zita hit.
Unajua nyinyi mnajaribu kututisha tisha. Hapana, sisi si yao. Sisi ni wa wrong.
TikTok bado iko.
TikTok bado iko.
Na mtatoa na zita hit.
Hai, kwani ni kesho?
Hebu tuambie project gani umepanga? Sai sai tu za Arbantone.
Niko na new release na kama unaona kama sasa hapa venye tumekaa hivi tunakuja kupiga scouting ya location. Kuna doba ina kama hapo Tipsy Gee featuring Father Mona Watendawili. Ni mbaya, yani mambo imeenda kuchange, mambo ni vula sasa hii na ni serious sana unajua.
Unasema lazima jina nani mana.
Ai, hiyo ameimiss.
Hebu wapigie kidogo.
Wame ati nani maana
Mana. Wanasema oh, Arbantone inakufa bro.
Ndio hii, ndio hii. I found that timestamp. This was Tipsy Gee was saying.
mnakuwa mmecheza na sisi. Well, in real sense mnafahamu kuwa mnatushukuru.
Sana.
Arbantone unajua ilikujanga kurudisha muziki ya Kenya home, unaona? Sisi ndio tulikuja tukachuja bongo, tukachuja afrobeats na mapiano. Muziki kabaki Ndio hata mabackbench akikaa
Kenya.
I call this copamine. It's like dopamine, but now with coping with life. Kucope na life, copamine. This is an example of it.
kama unapata mambo ni shwa.
Umesema
Tipsy Gee anaulizwa kuhusu Arbantone.
backbencher wabaki kwa backbench.
Wakati wapo nyuma.
Hawawezi fika huku.
Hao mtu.
Before tufikie backbencher, ni mziki Arbantone sasa tuseme watu wengi wanasema oh, Arbantone inakufa bro. Na wewe ni kama msanii mkubwa sana wa Arbantone. Umepangaje? Wewe unaona Arbantone ina dead?
Arbantone haiwezi dead. Arbantone si Gengeton maiji. Unajua Gengeton lirudi hata pa juzi wakajishota dakika mbili na wakaishi.
Ganga unasema ulipredict kifo yao.
Si bado tuko on. Wasanii wa mimi nilipredict na si ati chuki ama
Mimi nilipredict ase. Tipsy Gee, explain to us. Ni aje Arbantone ishakufa. Tipsy Gee, explain to us why nimefanya video ya Fathermoh na nasikia Fathermoh actually nashuka napaswa kuwa Mama Mo, Mother Mo. Honestly, they just washed. They just go back to rearing kids.
nini. But mi wasanii wangu bado wako on, mi niko on maze. Ni ile tu wasanii wame relax kidogo, but it's high time maze wasanii wa
Turudi
Watoke
Arbantone tumetoka vacation kidogo maze turu.
studio.
What the
Turudi.
Watu kama kina YBW, Sean MMG, Godi Tena, Spoiler and Scooby, Ebola, wa Douglas.
guys, hizo majina zote ametaja. These guys are not in business, they are not in music, they are not dropping music. Asi wote ametaja. Asi wote ametaja. Sijaona hizo Arbantone zimedropiwa. That movement iko hapa, ishapita, ishapita, ishapita. Ishapita. Hey! Imepita bro. Imepita. Ni mbwaya. Wasanii wangu tutoke vacation. Hebu sikia lineup ya wasanii.
Wangu bado wako on, mi niko on.
Sikia.
Predict na si ati chuki ama nini. But mi wasanii wangu bado wako on, mi niko on maze. Ni ile tu wasanii wame relax kidogo, but it's high time maze wasanii wa Arbantone tumetoka vacation kidogo maze turu.
Turudi studio. Turudi.
Watu kama kina YBW, Sean MMG, Godi Tena, Spoiler and Scooby, Ebola, wa
Guys, sikia hiyo list. YBW Smith, Godi Tena, Spoiler 43, nani nani nani. Tutoke vacation tuingie studio. Have these guys been dropping music? You guys mniambie. These guys, have they been dropping music?
Douglas, wote wote maze. It's high time tumerudi studio unacheki. Na pia wasanii wengine wote unacheki akina Fathermoh, akina Saru, akina Ndovu, akina Buti, Lil Maina, wote wote
Wewe acha kukua crab, ukizama unazama peke yako. Acha kushika watu wengine msink pamoja, wengine wakitoka watoke. Achana na Saru, achana na Ndovu Kuu, acha kuvuta wase. Alisema Tipsy Gee, alisema Arbantone ijaisha. Ni ngoma gani hiyo tumetoka kuwatch sahi? Hiyo ni Arbantone hiyo tumetoka kusikiza. I will let it slide. Guys, acha niwache hapo. Enjoy your weekend. Okay? Okay, enjoy your weekend. Mimi nasaka. Ne, acha niende Eastleigh, acha niende Eastleigh.
Menda kuza mlingisili, menda kuza mlingisili. Zangu ni makombo, Mr. Odongo, Duke of Eastlando. Skill tunajua hao ni mabombo.
Dem de ya bombo.
Kila kitu but msikarikombo.
Nimeenda kuza bling Eastleigh. Nimeenda kuza bling Eastleigh.